Ashe yani baada maiti u nawe o maiti o nawe ahlul ilmi ambo siwe ahlul ilmi. Isa tena maana ya hadithi hii maana yani hapa almuradu talabu almaghfira la yastalzamu taqdim adh-dhanb, wa muntu chwana kutulubula maghfira so dharuri kwa ifanyize dhambi, hata muntu afanya dhambi huwa aina kutuluba maghfira kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kasani hada Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko yastaghfiru fi majlisin wahid yani akthar min 100. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafir ma taqaddama min dhanbi ma ta'akhkhar. Hadha huwa alqawl ndio sahihi. Hiyo tasawari muntu yani mataina tulubu maghfira so dharuri kwa fanyize dhambi. Yani hapa tena hadithi hii zonte zimo faida nyingi zimo hadithi zimbilize. Awala mashru'iyat as-salatu ala al-mayyit fardhu kifaya, muntu kusallua maiti ni fardhu kifaya. Na kwanza hapa mashru'iyat al-jamaa fi salati al-janaza, yusallu janaza yusallu sala jamaa. Na kwanza hapa mashru'iyat hadha ad-du'a fi salati al-janaza, kusoma dua hii ndio katika sala ya janaza. Ziko dua nyingi, lakini hii sigha isayilo katika hadithi ni sigha hii. Na kwanza hapa yambaghi lilbasti fi maqami ad-du'a, wa muntu nasomo dua kufanya andre sura ndio waye kufanya andre hiyo dua hiyo kasani ada awala munajat lillahi subhanahu wa ta'ala, namnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kullama tala fahuwa afdal, hiyo munajati kullu matahunre ni afdali. Nanko addu'a ibada ni silatun baina al-abdi wa rabbih, ni ushikamano baina mtana na moje, ni ibada. Kama kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadu addu'a huwa al-ibada, addu'a huwa al-ibada. Hadithi nyingine hadi addu'a mukhu al-ibada. Isa tena hapa nakwenzani muntu kwa kufanya andre dua. Nakwenzani nanko hapa inna Allaha yuhibbu al-mulahina fi ad-du'a, Mujitu hupenda au hulombo Mujitu zaidi na huwa tadhalluli wa khudu'i. Nakwenzani nanko hapa ablaghu fi idhari iftiqari ila Allah, yani iyo muntu nakulombo dua na kudhihirisha kuwa ni fakiri na mtahaja moje. Na kwanza jisio hapa na kwanza nanko hapa ziyadat al-istihdar, muntu waye qalbi huwa ni hadhiri mataye na kulombo dua. Na kwanza nanko hapa hadithi ar-rasulu la yamliku li ahadin darran wala naf'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam yani hamshikiri muntu dharran kwa aina mdiba wala naf'an wala kwa aina minfa, bal namlombela Mujitu subhanahu wa ta'ala. Jisai hadiyo Mtume qul inni la amliku dharran wala naf'an illa ma sha Allah. Na kwanza nanko hapa ithbatu adhabi alqabr, nakuthibitisha kwa kabri imo adhabu kasana da fitna imo. Na kwanza nanko hapa ithbatu aljazaa fi alakhirah imma fi aljannati au an-nar, yani inaujaza akhirah chiwaye ni muntu muhsinu faizo njema takingia njanani, chiwaye muntu faizo yani tafanya njema takingia muloni. Na kwanza jisio hadithi. Na kwanza nanko hapa ithbatu ajri salati ala almayyit, yani kuthibitisha kwa kuwa iyo na ajri muntu chiwaye salile maiti. Na kwanza nanko hapa dalilu anna alhayy la yu'manu minhu alfitna, omuntu uko hayi daiman huwaye fitna zinamilila haikadro yuko muntu hafitiniki. Utamona muntu lelo utasawara kwa ni islamu kesho kwa mzungu, au العكس kwa ni mzungu kwa huwa islamu. Isa tena alhayy la yu'manu minhu fitna, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'arad min ad-dunya. Wa hadha Mtume sallallahu alaihi wasallam daiman walikuwa Mujitu kada ya muqallib alqulub wa thabbit qalbi ala dinik, na yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza nanko hapa dalilu anna almayyit yantafi'u biddu'a lahu, o maiti chiwaye file chiwaye somela dua, dua hiyo huminfa zaidi huminfo. Na kwanza nanko hapa wusulu thawabi alqurubati lilhayy walmayyit, o yani muntu chiwaye fanyiza amali njema huwa yani ajri hiyo humbasila chiwaye o muntu ni hai ambo ni maiti bambilize ba. Kwanza nanko hapa la budda an yukhassa lilmayyit biddua, lazima kuwawe nafanya khasa dua kumlombea maiti kwa Allahumma ighfir lahu warhamhu sadetu, yani umuman lazima kumlombea maiti oyo wawe namsalilo dua khasa kwawe namsomela. Na kwanza jisio hadithi hii. Naam.
وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء. رواه أبو داود وصححه ابن حبان. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة، فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. متفق عليه. تفضل شيخ.
Naam. Hadithi hii, hadithi Abu Huraira, anna nabiya, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal: idha sallaitu ala almayit, idha sallaitu ala almayit, idha shara'tum fi salah, juaye ni ningile namsalila maiti, yani shara'tum fi salah alayhi, ala almayit. Hapa nakuanza jisiyote akhlisu, yani maana yani fa akhlisu lahu ad-du'a, yani ikhlas, yani maana muntu oyo matani nakusoma hudhuru alqalbi wasidq, maana hiyo ndio ikhlas, yani kuwawe na uyaqini na yani na kadhalika na hudhuri qalbi kuwa hadhiri na kuwa sidqi matawe na mlombero o maiti oyo, yani kuwawe kwa lamna hiyo kumlombera o dua maiti hiyo. Hapa tena hadithi hizi mufaida awal na kwanza na mashru'iyati as-salati ala al-mayyit, kakuwa o maiti kusalilowa. Na kwanza nanko hapa la budda an yukhassa al-mayyit bid-du'a, yani kuwawe nafanya khasa maiti oyo dua, wa aqalluhu, yani aqall ya chintu kwawe kwa hada Allahumma ighfir lahu warhamhu, moja mghafirile moja mreheme. Na kwanza nanko hapa la yanbaghi, la yata'ayyanu du'a muayyan lilmayit, tayiko dua muayyan lilmayit faqat, yani muntu mdombela ay dua sawaan kana mayitan muhsinan au mayitan ghaira dhalik, yani chwayo au maiti ni muntu muhsani ufanyo ambo ni muntu mwenye dhambi nyingi, ni muntu mwenye maasia au khamri kasana da muntu ufanyo maasia mwenye khamri ndiye na haja dua bakurko ujo muntu muhsini ndiye bana haja ya dua oyo tena wawe na kuwasomea dua ka ikhlasi matawe na msalilo. Wa an Abi Hurairah aidan hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi asri'u bil janaza. Al-isra hapa yani maana kuwawe kumfanya tayari o janaza, kumosha kahimahima, yani mataye filo hiyo wa maana al-isra, na kadhalika al-isra kumsalila kumzika, zonte bahuwa zonte hingira hapa al-isra. Maana al-isra fi at-tajhiz was-salati alayhi, maana jisio tena hadithi inakuwa jisio sasa tena maana hadithi hii hiyo maana مع بعض أهل العلم hadithi yani hadithi hii يعني معناه حديث الإسراء تجهيزها في الصلاة عليها، يعني الحديث ضعيف، لكن لا ينبغي الجيفة ميت أن يحبس بين ظهرانيه، yani yo maiti chwaye file sio maana kwani namtila habasa, yani kumlata katikinu. Hiyo hadithi hiyo ni dhaifu, lakini al-isra'u aidan fi hamliha wa dafniha, kwawe na kufanya kahimahima kumtukula o maiti na kumzika, yani nayo hiyo nayo yani yile kaka yani hadithi maana maksudi mbili zeba, ama sala wa imma dafn mbili zeba ni maksudi. Asri'u tena yani bil janaza fa in taku salihan, yani chiwayo iyo janaza ni salih. As-salih chadilesi alqaimu bihuquqi llahi wa huquqi ibadihi, o muntu salih ni muntu simamililo haki ya mujitu na haki ya watanawe, o ndio hadwa as-salih. Fa khairun ma tuqaddimunahu ilayhi, na fanyiliza khairi na mpisiliza mbele chiwani na mzika kahimahima. Wa in taku siwa dhalik, chiwaye suo muntu salihi, fa sharrun tadaunahu, sharrin takuweko, yani ntukilo kagarabu zinu, an riqabikum. Muttafaqun alayh. Isa hadithi hii yani faida awala mashru'iyat al-isra'i fi tajhiz al-janaza wa as-sayr biha, yani jisawe kufanya kahimahima fanya janaza au tayari kumosha kanuma kinako kumzika. Na kwanza hapa ta'khiru al-janaza mukhalifun li dhahiri al-Qur'ani was-sunnah, iyo kwao janaza kuragishowa ikhalifile yani Qur'ani na Sunna. Yakasana da mujud hadithi thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara, yani file kapapo mzishile maana Hadi jisio. Na apa hadithi apa nakada asri'u. Na kwanza nanko apa at-ta'khiru yani jinayatun ala al-mayyit, chiwawe fanyize ta'khiri nikana kwawe fanyize uquba maiti oyo, yani muadhibile maiti oyo. Yani isa tena yani ahyanan la ba'sa an yuntadhar man yahdhuru min aqaribihi, yani chiwawe wantu karibuye wanakuya kulindoa hobomoyo takudibu, lakini sio kulindoa wakati ningi. Yani chiwawe ni karibu wa wakati ambo chiwawe mathalan karibu zaman wala yakhsha ala almayit, tanakshua maiti kwawe kubadilika, wala yashuqu ala alhadirin, nanko haiwadibiki awantu wahudhuru janaza hadi bichintu hapo hulindoa. Na kwanza nanko hapa wayuntadharu liman mata faj'atan au shukka fi mautihi, chiwaye muntu fika himahima ambo tila shaka kukwafile ambo takufa oho bomo hulindoa kasana utasawara kwa suhete utasawaro. Na kwanza nanko hapa fayusannu al-isra'u fi as-sayri fi al-janaza, ni sunna kwa muntu nakufanya kahimahima mataitu ku janaza kinenda kubobsisha kenda kumpeka kabrini kumzika. Na kwanza nanko hapa la yashukku ala yani awantu mtukiro chwao wana dibu, yani hapo fanywa kaimahima chwao, lakini wana dibu ka taratibu ni ndoa. Na kwanza nanko hapa alqabru lilmayit salihun khairun min ad-dunya, yani o maiti salihe waye ni kabri ni kolko dunia, ni kolko dunia kasane hada nika kwayo khairu ma tuqaddimu ajisa Mtume sallallahu alaihi wasallam wal khalas min ash-sharri wa ahlihi, yani kakwaye na kwa baidi na sharri ya dunia na ahliye. Hapa nakonzana kwa hadithi ay ithbatu adhabi al-qabr wa na'imihi, nathibitisha adhabu al-qabri na naimuye. Nakonzana kwa hadithi husnu ta'limi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liqarni al-hukm bil-illa, matai Mtume sallallahu alayhi wasallam daima hushikamanisha hukumu na illa hiyo. Fa in taku salihan fa khairu ma tuqaddimunahu, hiyo illa, wa in taku sharran fa sharrun tad'unahu, yani nakonza jisio isaten hadithi hii nako faida imo as-sunnatu hamlu al-mayyit ala al-aktaf, yani hiyo sunna o maiti tukuloa kama garabuni kasani hada jisa hadithi hilo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam fa sharrun tad'unahu ala riqabikum, nakonza jisio. Naam.
وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. متفق عليه. ولمسلم: حتى توضع في اللحد. وللبخاري: من تبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع بقيراطين، كل قيراط مثل أحد. وعن سالم عن أبيه رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر يمشون أمام الجنازة. رواه الخمسة، وصححه ابن حبان وأعله النسائي وطائفة بالإرسال. تفضل شيخ.
نعم. حديث وعنه أيضا حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه هذا قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، كقومتم صلى الله عليه وسلم حديث: من شهد يعني الجنازة أي حضر حضوري له، يعني شهد معناه مونتو حضوري له نغسل له صلاة جنازة، يعني حضوري له أبو حتى من شهد الجنازة حتى يصلى عليها، حتى كواي نغسل له أيو جنازة أيو فله قيراط، يعني نيو أجري قيراط. قيراط معناه إن معيار من الوزن، يعني مقدار جبل أحد، نكان يو جبل أحد يعني uzitowe, hiyo maana qirati uzitowe nikana jabali Uhudi. Hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai bainilo hadithi hadi waman shahida hatta tudfan, na kuna muntu chuaye salilile karumake rashize hatta kwa hudurile hatta tudfan, hatta mataina kuzikowa zishira, falahu qiratan, nayo majabali mbili ya Uhud yani. Qila wama alqiratu, sualeta Mtume sallallahu alaihi wasallam, qirati nini? Qala mithla aljabalain azimain, nikana majabali mawili makulu makulu, muttafaqun alayh. Walimuslimin Hadi hatta tudaa fi lahd, yani hata kuzikoa mataye taktuliwa chiboholini hapo lahd. Allahd maana kabri matao tumboa imma kajiha ya kubli hutumboa boholi chingine hutumboa hiyo hadwa lahd wahadoa. Ama kutumboa kati na kati hadwa shaq wahadoa. Wali Bukhari hadire man tabi'a janazatan, muntu takurasho janaza muslim وجنازة hiyo na muntu muslimu imanan wahtisaban, naye nakamino yani wahtisaban lilajr, naqtulu ajrika mujitu wa kana ma'ahu, yani pamoja janaza hiyo ma'ahu hatta yusalla alaiha, hatta mataye naksalilowa wayufraga min dafniha, hatta kumalizuwa mataye na kuzikowa, yani fa innahu yarji huwa wairudile biqirataini, yani majabali miwili ajri kullu qiratin mithla Uhud, yani kullu ajri ya ijabali moi kana ijabali ya Uhud. Isa tena hadithi adhimu hii, hadithi adhimu kasana hada. Awalan faida zimo katika hadithi at-targhibu fi shuhudi janaza, yani muntu jisayo pendoa kwa kuhudhura salila sala ya janaza. Na kunzana nako hapa alhusulu ala hadha al-ajri al-azim, nakpata ajri in kulu so ajri sahali kwa nakpata majabali mawili. Kazana nako hapa tata'addadu al-janazati kata'addud al-qirat, chiwaye janaza mbili salilo nakpata qirati mbili, chiwaye janaza tatu salililo mara moi tu hapo sala hiyo moi nakpata qirati tatu, chiwaye salile ne nakpata qirati ne, chiwaye salilile isa mathalan haramuni Makka ala kulli janaza nakpata 100,000 qirat nakpato, yani chiwaye janaza mbili nasalilo nakpata 200,000 qirat. Idhan كل ما تعدد الجنازة وتتعدد القيراط، yani ni fadli sio haba, ni fadli nkulu zaidi. Isa tena muntu surwaye daima kwaye kachiza kutoa mahala hiyo. Na kwanza nako hapa alqiyamu bihaqi almayit wassalatu alayhi waddua lahu, yani kwawe nakusimama haki ya maiti na haki kakako omuntu maiti kwawe namsalila namlobela dua. Na kwanza nako hapa adau haqi ahli almayit wa jabr khawatirihim, wa haki ya maiti ahliye na kadhalika kwawe na kuwasawarisha hizo zote inakusulowa kasana tuwawe hudhurile na kuwasawarisha utasawara au wantu wafililila au jisa wantu au wanakuyo wanakuwa ijenino wanakuwa na hariso wao hata huriwala musiba hiyo yawe yao wasibila, lakini chiwa wantu wanakuya wantu utasawara kwao musiba yao kwa ningi. Na kwanza nako hapa i'anati ahli almayit ala tajhizihi wa dafnihi, yani hujuza yani kwao na kusaidoa ahlu maiti jisawe kufanywa tayari na kukuzikoa. Na kwanza nako hapa husulu yani al'idha wal'ibra, matawe takwawe hudhurira hapo kwawe nafsio ba takpata ibra kwa wantu au mtu oyo filo kwawe na miwa kesho nawe takufa jisa ina inako lelo filo na je kabrini nawe taktulo kabrini. Na kwanza nako hapa anna man ittaba'a aljanaza hatta yusalla wa yudfan falahu qiratan, muntu chuwaye sal janaza na anko rashizi hata chizikowa nayo ajri mbili. Tena baadhi ahli ilm hadi man kharaja ma'a aljanazati min baytihi, kwaye rashize janaza kanumbani kake, so kwaye rashize kabala nyingine hiyo na kwado, lakini chuwayo hiyo itasawarili ile chuanda tasawara sio dharuri. Na kwanza anka hapa riwayatu Muslim man salla ala janaza walam yatba'aha falahu qirat, muntu chuwaye salilile takumrasha yani hata kuzikua na qirati moyo tu chuwaye mrashiza hata kuzikua na qirati mbili. Na kwanza nanko hapa anna alqirat athani liman tabi'aha, hiyo qirati ya pili ni muntu rashizo janaza hata kuzikua. Na kwanza nanko aljazau biqadri alamal, hiyo jaza yani biqadri alamal, qadri ya amali yawe fanyizo takpuwa naye jazae. Na kwanza nanko hapa dalilu ala karamati almuslimu inda Allah, na kwanza kwa omuntu islamu na ukarama kamujitu kwa omuntu hata tamziko na ufadhili izi na ajri izi ningi. Na kwanza nanko hapa dalilu ala hirsi sahaba ala alilm, na kwanza ni masahaba jisao upendo kubarata ilmu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza kasani kapapo bahusu alata yani mal qiratu ya Rasulullah. Na kwanza nanko hapa الرد على أهل التفويض من شرور أهل البدع، رد على أهل البدع. Na kwanza nanko hapa fadilatu ittiba'i aljanaza, Iyo janaza ina fadhila nkulu kwaye muntu nakanza nakurasha janaza. Na kwanza nankapa dalilu man ittaba'a aljanaza yakunu ma'aha fi tariqiha liyanala hadha alajr. Yani kwaye muntu takwaye nakurasha janaza, kwaye nakinenda karkandira hata kwaye nakupata ajri hii. Na kwanza nankapa idha taakhara lighairi udhr, chiwaye ragile tayib lina kurasha janaza isa ragile lighairi udhr, yani biduni udhri, hal tapata ajri hii ambo hapati? Au taakhara biudhr, ambo tafanyiza takir, mathalan ziko karkandila iko zahma gari, yani zahma yani kurasha janaza, yani tena ambo wasalati, yani ambo sala hiyo takudirka, yani salika, hal tapata hiyo? Tapata ajri chiwaye hata salilile ka kabrini dai tapata ajri, tapata ajri hiyo chiwaye ragile ka udhri ya shar'i. Wassalatu aidan faridatun yanalu hadha al-ajr kamilatan man amila man istata', yani o muntu chiwaye fanyize yaye takadiro tapata ajri yani hii. Na khunzana kapa hadithi fadilatul ikhlas, kwaye muntu kwaye nakufanya ikhlasi, yani mataye namsalilo o maiti namnombelo dua. Ittiba'u janaza, yani muntu kwaye nakurasha janaza ni lamna ntatu. Awalan yusalli alaiha lahu qirat, chiwaye msalilile na ajri ya qirati moya. Yattabi'u hatta yudfan falahu qirat, chiwaye mrashize hata kuzikuwa na qirati ya pili. Yusalli wa yattabi' falahu qiratan, chiwaye msalilile na mrashize na jabali mawili. Qala alfuqaha wa kariha tabassum, yani o muntu chiwaye nakurasha janaza wakirihile hata muntu kwaye nakteka, kariha tabassum, bal yusannu yani at-tarbi' bihamli aljanaza, yani matawe namtuko janaza, yani mara moya isa kumshika ka jiha hii, yani kanumake kulata kenda ka jiha yingine mbele kenda kanumake, yani kuruda chinume mahala neze kwawe nakutukula at-tarbi' ka jiha neze kwawe nakutukula kubadila badila, hiyo ni sunna. Isa wantu kwawe nafanya wa wantu fanya lamna hiyo, hiyo ni sunna kwawe nakutukula ka jiha zonte hizo nao ni sunna inda hamli almayit, yani mara kwa jiha ya chitani, mara kwa jiha ya miluni, kadhalika jiha neze. Kadhalika aidan yakunu halu hamlihi mutta'idhan, matawe na kutukulo hiyo janaza kuwawe nakufanya nakutalla ibra na idha. Hiyo ndio yani hadithi hii inakuiza lamna hiyo. Hadithi Salim an abihi hadi annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kakwaye mene Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Aba Bakrin, yani mene Abu Bakr wa Umar na Umar, yamshuna, wachinenda, amama aljanaza, mbele ya janaza. Rawahu khamsa wa sahahahu Ibn Hibban wa allahu an-Nasa'i wa ta'ifatun. Hadithi hii ni mursal, yani ni dhaifu hadithi hii, hadith Salim, lakin yani awalan yani ittiba' aljanaza ni mashru' muntu kwaye na kurasha janaza. Na khunzana nanko apa faida imo, almashi yakunu amama aljanaza, o muntu nakinendo kamilu wa mbele ya janaza. Itena ahlul ilmi wa khilafeni, hadira hii ni madhhabu ya Abu Bakr, yani Umar, wa qawl aljumhur yakunu amama aljanaza, muntu chiwaye yani nakinenda kamilu huwaye na kwa mbele ya janaza, mbele ya janaza. Hiyo ni madhhabu ya Abu Bakr na Umar na qawl aljumhur. Wa qila annahu yakunu khalf aljanaza, hiyo madhhabu alhanafi, madhhabu Imam Abu Hanifa, yani huwaye chinume cha janaza uko. Qila mukhayyarun, yani ni huri, chiwaye na sule mbele ya janaza, chiwaye na sule na inende chinume cha janaza. Hiyo hadiro tena ashabu Imam Ahmad, yani wa alhaqiqa yani taina farqi chiwawe ala hasabi yani o muntu isaye takadiro, chiwaye na sule mbele ya janaza ambo na inende chinume ya janaza ntaku ayi dibu, yani shtakureba hata apa.